Kwa walio wengi hawafahamu lolote juu ya kile kinachoendelea ndani ya vyumba vya mochwari zetu ambazo ni vyumba vya kuhifadhia maiti. Si kufahamu tu yanayofanyika huko, bali hata kufahamu watumishi wa vyumba hivyo ni watu wa namna gani. Dhana kubwa iliyopo ni kama watu waliochanganyikiwa, walevi, wasiojitambua. Hilo Mwanakwetu anakataa. Wahudumu wa vyumba vya maiti ni watu makini sana. Shida ni mifumo yetu bado haijathamini kazi hiyo tu. Simulizi nyingi zinazoendelea juu ya chumba cha maiti ni namna ya kuhifadhi maiti tu, kwa kuwa jamii nyingi huwa zinapata adha kubwa pale wanapotaka kumzika mwenza wao. Wanapokumbana na changamoto ya mwili kuharibika, hapo ndipo swali la kuhifadhi maiti huwa linaibuka. Waswahili kwa desturi wanamheshimu mno mtu ambaye anafanya kazi ya kuhifadhi, kuosha maiti. Kwa asili walikuwa wakipewa posho tele na zawadi nyingi, ikiwamo hata mali za marehemu. Na ndio maana Waswahili kuna mithali, misemo na hau tele juu ya maiti. Asili ya maiti ajuaye mwosha bwana. Watu wakiwa hawakutaki au hawakuheshimu, huwa mara nyingi hawakutaji katika mambo yao. Jamii inakaa kimya dhidi yako. Sivyo kwa muosha maiti. Yeye Waswahili wanamtaja mara nyingi, maana amebeba siri za waliofariki ambao ni wazazi au ni ndugu wa walio hai. Kwa wale waliozika ndugu zao bila ya maiti kuharibika, ni vigumu mno hata kuona umuhimu wa chumba cha maiti na wahudumu wake, kwa kuwa adha ya maiti kuharibika ni msamiati mgeni akilini mwao. Jambo hilo la kuharibika kwa maiti ambayo imehifadhiwa mochwari linaweza kuwa ni msamiati mgeni katika baadhi ya maeneo, maana ulimwengu wa sasa una dawa na ujuzi mkubwa kuweza kuhifadhi maiti hizo. Pata picha msikilizaji wangu, maiti ya Farao wa Misri ambayo inaonekana hadi leo hii vizazi na vizazi. Farao huyu yupo vile vile na unamtambua. Dhana kubwa hapa inayoonekana ni na kujengwa waziwazi kuwa hata namna ya kuhifadhi wafu wetu ni hatua mojawapo ya maendeleo na ni hatua mojawapo ya ustaarabu. Katika kutayarisha makala haya ya uchambuzi, shabaha ya Mwanakwetu ni kuibua hoja ya kumthamini mhudumu wa chumba cha maiti. UHIFADHI BORA WA WAFU ni kipimo cha ustaarabu na maendeleo. Swali ni je, kuharibika kwa maiti kuna uhusiano na kukatika kwa umeme? Uhusiano wa mkatiko wa umeme katika vyumba vya kuhifadhia maiti na maiti kuharibika ni mkubwa, maana maiti zote zinahifadhiwa huko na zinawekwa ndani ya majokofu ya barafu yanayoendeshwa kwa nishati ya umeme, na kama umeme umekatika, basi jenereta liwashwe. Lakini je, lina mafuta ya kutosha hadi kuziba pengo la mkatiko huo wa umeme? Umeme kukatika, mafuta kukosekana katika jenereta sio jukumu ya mhudumu wa chumba cha maiti. Shida ni ya wakubwa. Wanaofanya kazi katika vyumba hivi wanatoa majibu ya kina na marefu. Kwa ukweli wa Mungu, Mwanakwetu, zipo dawa ambazo maiti inaweza kudungwa na ikaweza kubaki kwa muda mrefu. Huu ulimwengu wetu umebadilika, ni ulimwengu wa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Huu sio wakati sahihi wa maiti kuharibika. Kikubwa ni gharama zake tu.
Wapangaji wa bajeti, wapangaji wa manunuzi ya dawa hizo na watoa pesa hizo. Hapo sisi kama wahudumu wa vyumba vya maiti hatuhusiki.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mwanakwetu alibaini hoja nyingine katika mjadala huu. Katika hospitali nyingi za wilaya, wahudumu wa vyumba vya maiti wengi wao ni vibarua na wachache sana wana ajira za kudumu. Hivyo wale wenye ajira za mikataba ya muda mfupi ndio wanaotamalaki. Hapo kukiwa na hoja ya kuchelewa malipo ya mishahara. Hapo ukiuliza, wapo wanaodai zaidi ya miezi 3 hadi 4 kwa mamlaka wanazofanyia kazi. Kuchelewa malipo hayo kunasababisha kuishi maisha magumu. Hivyo hali hii ndiyo inayosababisha hata kuibuka hoja ya uombaji wa rushwa kwa wale wenye miili yao ndani ya vyumba hivyo. Tatizo la rushwa sio kubwa katika hospitali za mikoa au ya rufaa, maana hawa wahudumu wa vyumba hivi wanapewa haki zao zote na wana ajira ya kudumu. Sio hayo tu, bali Mwanakwetu alibaini kuwa kuna shida nyingine. Katika hospitali nyingi za wilaya, mhudumu wa chumba cha maiti ni mmoja na ndiye mwenye jukumu la udobi. Yeye ndiye anayezoa takataka zote za hospitali nzima ya wilaya. Takataka hizo ni zile zinazozalishwa kutoka wodini. Ashakumsi matusi. Ndugu huyo anasema, unadhani sisi ni mbwa? Sisi ni binadamu, tunachoka. Na hata ukisema nimefanya kosa hilo na lile, je, wewe unaweza kuifanya kazi hii hata siku moja? Hizo nafasi za kazi zinatangazwa na wakati mwingine watu wanazikwepa. Msikilizaji wangu, maelezo yaliyonukuu hayo yametaja swala la uzoaji wa takataka za hospitali za wilaya. Mtu anaweza kudhani ni yale majani ya miti au takataka zingine za kawaida kama za majumbani. Hilo sio sahihi. Majibu yake ni haya. Leo hospitali ya wilaya ni sehemu inayozalisha takataka nyingi kuliko sehemu yoyote ile. Ukivaa gloves ukitumia unazitoa na kuzitupa. Mpaka ikifika saa 6 mchana, dustbin ya hospitali zimejaa top. Hapo kuna dustbin zinazogawanyika kulingana na takataka. Zile za takataka za kawaida, dustbin za kijani, dustbin za takataka hatarishi ambazo sio hatarishi sana. Hii ni dustbin ya njano. Dustbin ya tatu ni ile takataka hatarishi sana. Hii ni dustbin nyekundu. Mwendo wa kila siku hospitalini ni kijani, njano na nyekundu. Hizo ni rangi ya dustbin ambazo zote zinajaa takataka, na mzoaji ni yule yule mhudumu wa chumba cha maiti. Msikilizaji wangu, ukitaka kujua balaa la kazi hizo tatu, piga picha mhudumu huyu ni mgonjwa. Pata picha ya zile shuka za hospitalini zimerundikana chumba cha kufulia. Pata picha miili imerundikana mochwari. Pata picha dustbin tatu, yani kijani, njano na nyekundu, zimejaa takataka wodini katika hospitali ya wilaya. Je, kazi itafanyika? Hizo ni takataka kutoka katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu hauna shida akiwa mzima. Shida ni takataka hizo zinazotoka mwilini mwake, na shida ni pale mwanadamu anapofariki. Swali la kujiuliza, huyo mhudumu wa chumba cha maiti, huyo huyo ni dobi, huyo huyo ni mzoa taka. Je, anaweza kuzifanya kazi hizo tatu kwa ufanisi? Hapo anadai haki yake ya miezi kadhaa ambayo hajapewa. Je, shida ipo kwa mhudumu wa vyumba hivyo?
Binadamu wanakata rufaa ya kifo kinapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika shida ipo katika mifumo yetu ya uendeshaji wa taasisi hizo. Kwa hakika hakuna ufuatiliaji wa kina. Hapa Mwanakwetu anashauri katibu mkuu TAMISEMI, katibu mkuu utumishi na katibu mkuu kiongozi wakubaliane kuwa kila taasisi ya umma yenye mochwari, watumishi wanaofanya kazi hizo wa sasa wapewe ajira za kudumu hata kama wana cheti cha kidato cha 4, maana hawa wana uzoefu wa kazi hiyo. Nafasi zingine hizo zitangazwe kwa sifa za chini, halafu wapelekwe mafunzoni ya muda mfupi ili kila mochwari ifanye kazi saa 24 huku kukiwa na wahudumu wa kutosha. Si jambo zuri maiti ipo mbele ya nyumba ya ibada inasaliwa imeharibika.
Rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje. Kweli haina makosa wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Mola ndiye muumba, yeye ndiye muweza, analotaka amue. Oh, Kazi yake haina makosa, kweli haina makosa wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Nalia mimi nalia, huzuni nyingi, huzuni pole kaka wangu umeondoka, umeniacha mkiwa. Lakini Mola kazi yake haina makosa, kweli haina makosa wala hairekebishwi na binadamu yoyote.
Maana badala ya kuwekwa mawazo katika ibada ya mazishi, mawazo ya wanaosali na wale waliokuwa waombolezaji yanakuwa katika hali ile ya maiti. Hilo halikubaliki. Mwanakwetu upo? Na msikilizaji wangu, uhifadhi bora wa wafu wetu ni kipimo cha ustaarabu wetu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.